Kuna kiwango cha giza ambacho kinafunika miji, mataifa na falme, na kunakuwa na ile hali ya sintofahamu. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60. Kumbuka tupo katika wiki ambalo mlengo wetu mkuu wa wiki ni kuangaziwa nuru ya madhabahu ya maombi, kuangaziwa nuru ya madhabahu ya maombi. Maandiko yanasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tunaenda kumwambia Bwana, tuangazie nuru ya uso wako ndani ya wiki hili. Bwana, tuangazie nuru ya utukufu wako ndani ya wiki hili. Mtu wa Mungu, kama ambavyo imeandikwa katika hiki kitabu cha Isaya, somo ule mstari wa pili, maandiko yanazungumza, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Tupo katika siku ambazo kuna kiwango cha giza ambacho kinafunika familia nyingi. Kuna kiwango cha giza ambacho kinafunika makabila, mtu wa Mungu. Kuna kiwango cha giza ambacho kinafunika miji, mataifa na falme, na kunakuwa na ile hali ya sintofahamu. Lakini wakati giza inafunika makabila mbalimbali na watu wa jamii mbalimbali, maandiko yanazungumza ya kwamba Bwana atatuangazia nuru yake na utukufu wa Bwana utatuzukia. Na ndio maana ni muhimu kutokea katika madhabahu ya maombi ya asubuhi kumlingana Bwana kwa ajili ya kuchochea nuru ya utukufu wake juu yetu. Tukamwambie Bwana, haijalishi dunia imefunikwa na giza kiasi gani na kiwango cha nguvu za giza kinatenda kazi kiasi gani, wana wa nuru tuwe mbali na hilo giza. Baba, tuangazie nuru, angazia nuru mahali petu pa kazi. Bwana, angazia nuru katika familia zetu. Bwana, angazia nuru katika biashara zetu. Bwana, angazia nuru katika mahusiano, ndoa na familia zetu. Kila nguvu za giza ambazo zimekusudia mabaya kinyume nasi, Baba, zikaharibiwe kwa sababu ya kiwango cha nuru ya utukufu wako kutokea mahali pa juu. Basi ukiwa una ufahamu huo, mtu wa Mungu, inua sauti yako tunapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, katika asubuhi ya leo tena, e Bwana, watu wako tunainua sauti zetu tukijua ya kwamba na ya kuwa tuko katika siku ambazo giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, e Bwana. Na tunajua ya kwamba ziko familia nyingi ambazo hazijui ni jinsi gani na namna gani ambazo zinaweza zikatoka katika matatizo na changamoto mbalimbali. Lakini Bwana, tunajua na tumegundua siku ya leo ni kwa sababu ya kiwango cha giza ambalo litaifunika dunia na giza kuu ambalo linafunika kabila za watu. Lakini wale ambao wameangaziwa nuru, e Bwana, maisha yao yatakuwa ni tofauti. Maisha yao yatakuwa ni maisha ya kibali, maisha yao yatakuwa ni maisha ya neema, maisha yao yatakuwa ni maisha ya baraka, maisha yao yatakuwa ni maisha ya kujiliwa na watu wakuu. Lakini e Bwana, na ndio maana katika siku ya leo watu wako tumeamua kutokuwa kimya, Baba, tukiomba ya kwamba tuangazie nuru ya uso wako katika jina la Yesu. Wiki hili e Bwana likawe ni wiki la kuangaziwa nuru, likawe ni wiki la kuangaziwa utukufu wako. Baba, tufunike watu wako na viwango vya ajabu vya utukufu wako. Baba, tufunike watu wako na viwango vya ajabu vya utukufu wako. Baba, tufunike watu wako na viwango vya ajabu vya utukufu wako. Utukufu wako e Bwana ukapate kwenda kutujia ajabu. Utukufu wako ukapate kwenda kufunika vyombo vya usafiri. E Bwana, kila nguvu za giza ambazo zimekusudiwa kuvifunika vyombo vya usafiri na kusababisha ajali, Baba, tunaomba katika asubuhi ya leo ya kwamba nguvu za giza zikapate kwenda kulaaniwa ajabu, na nuru yako Ikapate kwenda kutuangazia wale wote ambao e Bwana wanasumbuliwa na nguvu za giza katika mahala pao pa kazi. Baba, asubuhi ya leo tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba giza likatoweke, nuru ikawaangazie, ya kwamba giza likatoweke, nuru ikawaangazie katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega. Baba, tunakuomba katika asubuhi ya leo, ninaomba e Bwana, wale wote ambao wanasumbuliwa na nguvu za kishetani, na nguvu za kichawi, na nguvu za uganga, na roho wachafu, e Bwana, ninaomba katika siku ya leo hizo nguvu za giza zikaribiwe na nuru, hizo nguvu za giza zikaribiwe na nuru, hizo nguvu za uchawi zikaribiwe na nuru. Baba, waangazie nuru wale wote ambao wanatembea chini ya vifungo vya giza, wale wote ambao wanaota ndoto mbaya, e Bwana, kwa sababu ya roho za uchawi. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba giza likatoweke, nuru ikawaangazie wale wote ambao wanaota ndoto za majini mahaba. E Bwana, nuru yako ikawaangazie majini mahaba yasiweze kupata fursa wala upenyo wa kuweza kuwatamia na kufanya mapenzi nao wakati wa usiku, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Baba, ninakuomba katika siku ya leo ya kwamba na ya kuwa e Bwana, wale wote ambao wamelogwa katika mahala pao pa kazi, nguvu za giza zikapate kwenda kuvunjwa na roho ya nuru na uweza wako ikapate kwenda kuwatamia katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba, ninaomba katika wiki hili e Bwana, nuru yako pekee ikapate kwenda kutawala daima, nuru yako pekee ikapate kwenda kutufunika katika jina la Yesu. Mahusiano yoyote ambayo yanapitia gizani, mahusiano yoyote ambayo yanapitia gizani, giza likatoweke katika hayo mahusiano e Bwana, nuru ikaangazie hayo mahusiano katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. E Mungu wa mitume na manabii watakatifu, ninaomba katika asubuhi ya leo e Bwana ya kwamba na ya kuwa, je, kuna biashara ambayo imefunikwa na nguvu za giza? Ninaiombea hiyo biashara e Bwana ikapate kwenda kuangaziwa nuru. Mungu, sababisha utukufu wako ukaiangazia hiyo biashara katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, Alfa na Omega. Je, kuna watu wagonjwa? Baba, waangazie nuru yako na kuwaponya. Baba, waangazie watu wako nuru yako na kuwaponya katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha. Mtu wa Mungu, kama ulivyoomba katika giza ambalo unapitia ukapate kwenda kuingizwa katika nuru, nikikutabiria kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu, kila giza ambalo limekufunika ninalilaani. Nikitamka huo ugonjwa umelaaniwa, nikitamka hiyo changamoto ya hizo ndoto mbaya imelaaniwa, nikitamka kwa mamlaka ya jina la Yesu kutokea katika madhabahu ya maombi ya asubuhi ya kwamba nuru ya Kristo ikuangazie mtu wa Mungu katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.